Halo, halo, halo mabibi na mabwana. Leo ninawaletea somo zuri. Ni namna gani unaweza kujiwekea pesa zako na ukanunua kile kitu ambacho unakitaka kwa kuweka bajeti tu, bajeti ndogo. Leo nimekutana na mjasiriamali mdogo tu mwenye kufanya biashara yake ndogo sana, lakini mjasiriamali huyu amenifundisha kitu ambacho naona kwenu kinahitaji pia na nyie mnaweza kujifunza na mnaweza kujinunulia kitu kile ambacho nakitaka. Inaweza ikawa ni kiwanja, inaweza ikawa ni nyumba, kujenga, tofari au ni kitu kidogo tu. Lakini leo tuzungumze namna gani ameweza kununua TV yenye inchi 24 kwa 250,000, lakini ametumia siku 125 tu kujiwekea pesa na yeye leo anamiliki TV yake safi. Kumbe tunaweza kujiwekea pesa na tunaweza kununua kile ambacho tunakitaka kwa kujiwekea tu commitment ya kusema kwamba ni lazima ninunue hiki. Kijana huyu ameweza kujiwekea shilingi 2,000 tu kwa siku, ambapo 2,000 hiyo. Sasa hebu tuone kijana huyu amewezaje kutunza shilingi 2,000 na kumfanya aweze kununua TV ya ndoto yake. Kijana huyu anafanya biashara ndogo tu ya kuuza karanga tena kwa kutembeza, lakini alikuwa anateseka anaposikia siku za mpira kwenda kuangalia mpira au movie kwa majirani au kwenye mabanda ya TV. Mateso haya yalimfanya kijana huyu haweze kujichanga kwa kutumia faida yake anayoipata kwa siku kutokana na biashara yake ya kutembeza kwa kuuza karanga. Basi akaamua kufanya hivi. Alikwenda dukani na kuuliza bei ya TV. Akaambiwa kuna TV zenye bei tofauti kuanzia 500,000, 6, 7 mpaka 8. Yeye akauliza, nataka TV yenye inchi 24 ni shilingi ngapi? Ndivyo dukani wakamjibu, tunaanzia 300,000, 250,000, 200,000 na kuendelea. Basi kijana huyu aliporudi nyumbani alianza kupiga hesabu. Sawa? Hesabu yake ilikuwa hivi. Alichukua shilingi 250,000 akaigawa kwa siku 125, akagundua kwamba kwa siku anatakiwa atunze shilingi 2,000 ndipo aweze kuipata 250,000 ambayo ingemfanya aweze kununua TV ya 24 ambayo tunasema ya ndoto yake. Kijana huyu ilimbidi apambane usiku na mchana kuuza karanga zake, na anasema faida yake kwa siku alikuwa anapata shilingi 3,000. Aliamua shilingi 2,000 kuiweka kwenye kibubu chake na shilingi 1,000 kufanya kama ni sehemu ya kula chakula chake, kwa maana ya kunywa maji au chai pale asubuhi. Kijana huyu hakukata tamaa. Kuna wakati alikuwa anakosa hiyo faida, lakini alijiwekea deni. Pindi anapokosa, basi siku inayofuata inamlazimu auze zaidi ili aweze kupata faida ile na kuirudishia ile faida husika. Basi kijana huyu ilimchukua siku 125 akatimiza adhima yake ya shilingi 250,000, na ndipo alipoelekea dukani na kuweza kununua TV ya ndoto yake. Anasema kwamba alikuwa anaogopa sana kukaa na pesa ndani, kwa maana kuna wakati mwingine ilikuwa inamlazimu adokoe kidogo ili afanye jambo lingine. Lakini ili kuzuia hilo, aliamua kwenda dukani na kuzungumza na mwenye duka na kuingia naye mkataba wa kumwambia, kila siku nitakuwa naleta pesa shilingi 2,000 kwako na naomba unitunzie. Basi wakakubaliana, lakini pale dukani wakamwambia, kunipa shilingi 2,000 kila siku ni mateso. Kwa nini usio unaleta kila Jumapili, kwa maana kila baada ya siku 7, kwa maana ya shilingi 14,000. Kijana akasema sawa. Kwa hiyo kijana huyu kila Jumapili alikuwa anapeleka pale dukani shilingi 14,000, na zilipofika siku 120 akaambiwa bado kidogo kutimiza lile hitaji lako la TV. Siku ya 125 kijana alipigiwa simu asubuhi na kuambia, kijana, tena una bahati umepata mzigo mzuri kutokea, ilikuwa ni anasema kutokea Dubai, TV mpya, na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kujimilikisha TV hii kutoka Dubai, TV safi yenye kupendeza. Alibahatika kupata TV safi kutokea Dubai. Kijana huyo alifurahi alipopokea simu ya muuza duka na alirukaruka kwa kushangilia. Kwa bahati nzuri waliamua kumpa na zawadi ya deki.
Kwa kumwambia wewe kweli ulikuwa na nia, wakampa deki yenye thamani ya shilingi 45,000. Hivyo basi, chochote unachoamua ukiweka nia na dhamira kinawezekana. Kikubwa tu ni kujua unachokihitaji kinagharimu kiasi gani. Gawanya kwa siku, utagundua kwamba unaweza kufikia. Unaweza kufikia. Weka nia. Basi nikuombe subscribe, comment, share. Mengi utajifunza. Asante.